Uchunguzi wa mwili wa dereva wa teksi aliyeuawa Tyson Muindi umebaini kuwa aliuawa kwa kupigwa na kifaa butu kichwani na pia kunyongwa kwa kutumia waya. Muindi alitoweka baada ya kukodishwa kusafirisha wateja kutoka jiji la Nairobi hadi Naivasha. Franklin Wala alikutana na familia ya Tyson na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika hifadhi ya maiti ya City jijini Nairobi, biwi la simanzi limegubika familia ya Tyson Muindi. Familia hiyo isijue kilichojiri na kusababisha mwana wao kuuawa kwa njia katili.
Nimeona mambo ambapo sichaona, vile mtu amenyongwa. Mtoto wangu hakuwa mgaidi. Mtoto wangu anajitegemea kujitafutia.
Familia inadai Tyson aliyekuwa akihudumu kama dereva wa teksi jijini Nairobi kuelekea Kisii alikodishwa na watu fulani kuwafikisha mjini Naivasha tarehe 6 Februari mwaka huu. Safari ilikuwa kutoka Nairobi kufika Naivasha, lakini safari iligeuka na kuwa ya mauti. Tyson alitoweka na gari alilokuwa nalo likapotea.
Alipigiwa simu kama ametoka kwa stage na hivyo ndio alifanish, alipotea kwa stage. So gari yenyewe ilikuwa mpya, ni KDS 412A na ni Noah. Imepotea hivyo hadi wa leo haijapatikana, lakini ndugu yangu amepatikana akiwa ameuliwa.
Baada ya kipindi cha kumtafuta bila ya mafanikio, familia iliupata mwili wake katika hifadhi ya City ukiwa na majeraha mabaya. Polisi walikuwa wameupata mwili huo eneo la Miango mtaani Kayole. Uchunguzi wa maiti ya Tyson sasa umebaini aliuawa kwa kupigwa na kifaa butu na pia alinyongwa kwa kutumia waya.
Alipigwa sehemu hii, aliuawa kwa kupigwa kichwa ikawa imepasuka mifupa, na labda wakaona hawakumupasua vizuri, ndio wakaleta ile waya wakamufunga hapa shingo, waya pamoja na uzi ile refu kama ile ya kufunga viatu.
Familia mwenda zake inairai idara ya DCI kuwasaidia kuwatafuta wahusika wa mauaji na kupata msukumo wa kumuua kijana huyo ambaye alikuwa na ndoto ya kuhitimu kimaisha.
Polisi hawana gari, hawana suspect, walituambia wataendelea kufanya uchunguzi.
Franklin Wala, Runinga ya Citizen.